Hii tuna ugeni mkubwa katika studio yetu, ni mwalimu ambaye alitufunza mambo ya studio katika shirika la Dogo.
Studio yetu ya
Basi ni muda ambao nataka nimuoje kuhusu mambo fulani ambayo aliyapenda mpaka akajifunza kazi ya studio. Tumsifu Yesu Kristo mwalimu. Karibu sana katika kipindi chetu cha leo.
Milele amina.
Tungependa tukuhoji maswali mawili matatu ambayo tunaomba utuambie ni kilichokuvutia mpaka ukaipenda kazi ni nini. Naomba uongee na ndugu watazamaji ambao pia wanapenda kazi kama yako ili wavutike kuifanya kazi ya
Mm.
wavutike.
karibu mwalimu, yaani wavutiwe.
Kazi ya tunasema kwamba kazi ya uandishi wa habari nilipenda tangu nipo mdogo, sababu mi ni mwongeaji sana.
Ndio, ndio. Kabisa. Unaonekana hata usoni,
Kwa hiyo kwa kule kuongea
hata uvaaji pia.
kwa hiyo kazi hii nikaipenda tu kutoka moyoni, kama vile ulivyopenda utawa na mimi nikapenda kazi ya uandishi wa habari.
Ndio. Yes, of course.
Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia kufanya na kitu ambacho nimefanya kwa muda mrefu na ilianza kitambo.
Ndio.
Nakumbuka muda huo naanza kutangaza, nilikuwa natembea barabarani nikijiongelesha kama mtangazaji wa redio vile, na hiyo ikawa inanipa changamoto. Mwisho wa siku nikajikuta kwamba naweza kutangaza, na ndio hivyo nikaenda chuoni nikasoma, nikahitimu. Mungu ni mwema, na sasa hivi nafanya kazi.
Sawa, tunakushukuru kwa kujitambulisha kwako na kutupa kwamba background ya talent yako na wito wako Baba Studio. Sasa naomba utuambie kama katika masomo yako yote toka ulipoanza mpaka shule mpaka O level, A level, yaani tu ukasema sitaki kuwa mwalimu, sitaki kuwa mtu yoyote, kwa kwamba unategemea tu studio ndio ikulishe, ikuvaishe, ifanye chochote katika maisha yako au
Hii ni profession kama ile nyingine. Ni kama mtu ambaye ni mwalimu, ni kama mtu ambaye ni daktari, na mimi taaluma yangu ama kitu ambacho nitamani nifanye ni kuwa mwanahabari. Kwa hiyo ndo nilitamani kipindi hicho kuwa, lakini sasa hivi tayari nimeshakuwa.
ni kuwa ushakuwa tayari that's time.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mi mwenyewe nilikuwa napenda, na ndo maana nikaenda kusomea kama taaluma nyingine tu ile, kama mwalimu nilivyokuambia.
Yeah, thank you. Kwenye studio hii pia siko peke yangu na mwenzangu ambaye ni mcharo kama mimi. Naomba pitia kule tafadhali. Nenda kule Shenkeli. Karibu dada Costa, nilikuwa naongea na teacher hapa wa enzi za zamani toka tulivyokuwa tunasoma mambo ya studio ambayo tulimpa changamoto fulani katika mambo fulani, lakini alituvumilia of course sio mbali.
Eh,
Sasa tunaamua kwamba kazi kaipendia nini mwenzetu?
ni kweli kwamba kazi hii inaonekana anaipenda. Sasa labda anapenda kuwashauri nini wale ambao wanamtazama kwa muda huu,
Kwanza wait. Nataka nijue ni how much unalipwa katika kazi hiyo. Kama sijaelewa vizuri. Yaani unalipwa katika kazi hii ni shilingi ngapi tujue tu. Ili hata kama nyumbani niambie kaka yangu kuna kazi ya hospitali milioni ngapi hivyo.
au kama ukipiga kazi sehemu yoyote unapewa
Yeah. Unapaba ka kampani hivyo yani
Labda kwa
ka amount kale
mambo yenyewe.
ufafanuzi, kwa maisha sasa inakuwa vigumu sana
Yeah. Ndio mwalimu.
tamka
kuajiriwa ama kupata ajira, na ukipata ajira unakuta kwamba ule mshahara unaolipwa hauwezi kukidhi mahitaji yako, ama unajaribu kulinganisha kazi unayofanya na mshahara unaopata, ni vitu viwili havilingani kabisa. Kwa hiyo ninavyosema kwamba sijawahi kuajiriwa ni vitu hivyo ambavyo nimetoka kuvisema kwamba unakuta mshahara na kazi unayofanya havilingani, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu kwa ushirikiano na brother Masasi tulianzisha Vipaji Online TV, anaitwa Brother Africa.
Lucas au ni nani? Afrika Lucas Masasi.
Ndiyo, kwa hiyo tulianzisha naye Vipaji Online TV na namshukuru Mungu kwa sababu mi sio mwajiriwa wa Vipaji Online TV bali ni mshikadau.
Takataje sasa. Oh,
Kwa hiyo mi ni stakeholder pale katika Vipaji TV.
stakeholder.
Na kwa kazi hii kitu tunachofanya kwa sasa hivi ni kwamba ndo kampuni tumeianza na tunaianza kutoka sifuri. Kwa hiyo tunapanda nayo pole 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 pole. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachojaribu kufanya ni kwamba hatuangalii nafsi zetu, tunaangalia maslahi ya kampuni. Kwa hiyo kidogo tunachokipata, sema asilimia kubwa inaenda katika ukuzaji wa kampuni. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi nikawaambia kwamba mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi ngapi.
Mdogo ni mrefu mrefu, so hapa na hapa dogo. Mpaka na moshi.
kununua mboga na maji ya kunywa, kulipa kodi, mambo
Yeah, of course. Mambo yenyewe.
Kwa sasa hivi yani nachoweza kusema ni kwamba Sikosi chakula, nakula tena chakula kizuri tu, si unaona mwili nao.
yenyewe kama hayo.
Hata kidogo.
Bado hujasikia.
Mpaka ufikie mkono kama wangu hapa ndo tutaamini kweli. Hapa bado.
Kando na hiyo tunafundisha na mziki kama tulivyokuja hapa kufundisha mziki.
Yeah. Zamani zile sawa.
Kwa hiyo mziki nao ni kitu ambacho kipo ndani yangu, kwa hiyo kinachangia pia ule uchumi, kwa sababu hela ya mziki ni hapo kwa hapo, kwamba unakuja unafundisha, unapewa hela yako basi. Kwa hiyo mziki nao unatusaidia kuishi kwamba hatukosi.
Sasa hapo kwenye mziki nikuulize, labda kuna sehemu nyingine tofauti na hapo unafundisha mziki au ni hapo peke yake?
Sehemu zipo nyingi kwa sababu watu wengi wanapenda hii taaluma ya
Yeah, ni favorite sehemu kwa watu wengi sana.
Yes.
kama nyie hapa sasa mlivyokuja
Yes.
Yeah.
kusoma mziki. Kwa hiyo watu wapo wengi.
Katika madarasa yako yote ambayo unafundisha mziki, labda ni changamoto gani unakutana nayo kama sio ya kuti vidole?
Yaani
Changamoto ndo hizo
Changamoto
ambao ni kubwa kiasi kwamba
hizo.
yaani kubwa mno.
ni ngumu kuvumilika kwa sababu wengi labda kama sasa hapa shuleni kwetu ni mtu wa kwanza ambaye tunaamini kuja kutufunza kama walelewa, na pia ni first time kwangu mimi nakosa labda Jose. Sasa kuna ule ugumu wa kushika speed off speed do re mi fa nini, yani kama vile kuna changamoto kwa sababu kwamba madarasa ambayo nakupa changamoto yani ambayo tunakutana nazo kwenye muziki hasa na studio pia, maana pia mambo ya kompyuta haya yanakuja shirikani so
Changamoto yani kubwa unaiona.
Kwanza mziki binafsi, mziki una changamoto kwa sababu mziki sio kama somo la sayansi ama somo la Kiswahili ambalo unaweza tu ukapitiliza ukasema ya leo imenipita tu, lakini ya kesho
Nitajifunza.
Nitajifunza.
nitaelewa, leo akili yangu ilikuwa kidogo haipo vizuri.
Yeah.
Mziki ni kwamba usipojua ngazi ya kwanza, ya pili huiwezi kwa vyovyote vile.
Yo.
Hauwezi ukaweza ngazi ya tatu kama ya kwanza bado hujaijua. Kwa hiyo changamoto tunakutana nayo ni kwamba watu wapo pale hawashiki, tutumie tu lugha rahisi kwamba hawaelewi kwa haraka. Kwa hiyo unakuta kwamba zoezi moja linaweza likachukua hata mwezi mzima. Kwa sababu vidole, unakuta vidole vya mtu vigumu kweli, alafu yule mtu changamoto nyingine hafanyi mazoezi. Kwa hiyo asipofanya mazoezi vidole havilainiki.
Vizoezi. Yeah, of course.
Kwa hiyo unakuta bado mtu vidole vyake vigumu vigumu vigumu, na basi hauwezi ukapiga wimbo kama bado vidole havijazoea, havijakuwa na uzoefu pale kwenye kinanda.
Kweli.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni mazoezi na vidole basi.
Sasa mwalimu, wewe kama mwalimu wa muziki, kwa mwanafunzi yule ambaye unaona kwamba changamoto yake kubwa ni vidole au kutokushika kwa muda, wewe kama mwalimu, mwanafunzi unakuta mwingine kashakata tamaa, wewe unamshauri nini mwanafunzi ambaye anaelekea kukata tamaa?
Kama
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 yeye.
yeye, yani hivyo.
Ushauri ambao unawapa ni kwamba kitu cha kwanza, mziki haulazimishwi.
Kweli kabisa.
Haulazimishwi.
Ni kweli mwalimu.
Ninamkumbuka vizuri sana.
Basi tukiwa karibu kumaliza kipindi chetu hichi, tunaomba tufungie kwa swali.
Okay, basi tunakushukuru mwalimu.
Wapo waandishi wanao watu ambao wanatamani kuwa watangazaji, kuwa wanahabari, lakini kutokana na changamoto kutoka kwa watu mbalimbali, wanakutana na watu wanawakatisha tamaa kwamba kazi ya uandishi wa habari hamna ajira, kazi ya uandishi wa habari saizi hamna soko.
Ni kweli. Ni uongo sasa.
Sasa wewe kama mwanahabari unawashauri nini wenzetu ambao wanatutazama, wanatusikiliza kwamba kazi ya uandishi wa habari, huu mwanahabari, kwamba ina ajira na si lazima kusubiri kuajiriwa katika serikali, ni wewe mwenyewe kupambana. Sasa unatushauri nini sisi watu kama sisi na watazamaji?
Kwa Tanzania sasa, kazi hamna, ajira hamna kabisa. Kazi zipo ila ajira ndo hamna, na kama ajira ipo basi ujira hamna.
Ila ajira hamna.
Unaweza ukapata ajira ukaajiriwa sehemu fulani, lakini mshahara hamna.
Mungu wangu.
Kwa hiyo sio kazi ya uandishi wa habari tu, nao walimu rafiki zangu, ninao nesi, naye rafiki yangu ambaye ni nesi mpaka muda huu hajapata ajira. Na yule nesi kwanza, kuna hospitali moja alikuwa anafanya kazi ya kujitolea. Kwa hiyo unakuta anafanya kazi kama nesi wa kawaida, lakini mshahara hamna, kwamba anajitolea.
Yo.
Kwa hiyo ndo Tanzania sasa, yaani sio Tanzania tu, yaani ndo ulimwengu wa sasa kwamba
Lakini pia ni vizuri kujitolea, mtu kama ukijitolea vile Mungu aweke kama bless kama wote. Shangaa kupata kazi Aga Khan, Hospital, sijui Muhimbili, Moi nini.
Mhm. Mm.
Makubwa fulani.
Ila changamoto inatokea kimaisha, kwa sababu ndiyo nitajitolea, nitakuwa naenda pale. Kwa mfano kama kazi kama hiyo ya daktari ni asubuhi mpaka jioni, nakula nini? Kodi nalipa na nini?
Ya.
Kwa sababu pia utakapokuwa umejitolea inawezekana ukapata hata ya maji ya chakula, kwa sababu kulikoni kukaa bila kufanya chochote, ni afadhali kujitolea.
Na pia ukiwa na elimu kichwani, ukikaa tu kama mimi ni kompyuta hivi, ndio fanya ni mazoezi. Kutoka ushindano, unashangaa mtu unasahau.
Unasahau hata yale
Unasahau.
Na ndo hivyo unakuta kwamba watu wengi waendesha bodaboda ni watu ambao wana madigrii, waendeshaji wengi wa bajaji
ya, ni kweli kabisa. Mimi na marafiki zangu wengi wa mwendesha bodaboda na ni watu na PhD zao,
Ni wewe ungazi mahususi.
Kwa hiyo kusema kwamba kazi fulani haina ajira, hapo hujamshauri mtu. Mi nachomshauri mtu ni kwamba fanya kitu ambacho moyo wako umekusudia kwanza.
lakini wengi wanasema kwamba wanahabari ndio hawana ajira na ni vigumu sana kwa tofauti na daktari.
Hata walimu mbona hamna ajira.
Mhm.
Ukimchukua daktari ukamchukua mwanahabari, unaona kwamba mwanahabari kidogo, lakini
Kitu cha kwanza, unajua nilipokuwa chuo, mwalimu wangu mwaka wa mwisho aliniambia kwamba usitafute ajira, tengeneza ajira.
yeah.
Sasa kama mi baada ya kutoka chuo, sio muda mrefu tangu nimetoka chuo, lakini nikaona kwamba kutafuta ajira ni changamoto. Kwa hiyo nikaamua wacha mimi mwenyewe nitengeneze ajira, na ndio hivyo tukaja pamoja na Brother Africa tukaanzisha Vipaji Online TV.
Online television.
Kwa hiyo hapo tayari tumetengeneza ajira, hatujatafuta ajira.
Pia amefanya jambo zuri
Na kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna wafanyikazi kadhaa.
Samahani mwalimu, tumeongea na watu lakini bado hawakusema kama mwalimu nani, pia namba zako nini, wakutafute kidogo kutumia kompyuta na namba studio, bado ungetambulisha kwa half time afu tufunge, unaona?
Mie nafahamika kama Mfawidhi Bakari Simeon. Ni mmoja tu Afrika Mashariki na Kati, hajawahi kutokea mwingine, na pia ni kipenzi cha wengi, chukizo la wachache.
Hakuna. Unaonekana hata usoni yaani unapojitambulisha of course ndio ulivyo. Okay, basi ndugu mtazamaji, tunapenda kukushukuru wewe ambaye ulitenga muda wako kwa ajili ya kutuangalia, umetaka kuosha vyombo, kufua kabati ambao kipindi cha Vipaji Online TV. Basi muda ambao tunapenda kufunga na kusema bye. Ulikuwa nami Lovey the One
pamoja na mimi dada Constantina
na mwalimu wetu wa miaka mingi sana ya nyuma, Teacher Simeon.
ya enzi hizo akitufundisha.
Okay, greet my ciao, see you.
Asanteni sana na Mungu awabariki. See you later.
Na upo.